Kesi inamhusisha Stanley Lyakundi dhidi ya Abdalla Juma Kihumpu. Kesi hii leo ilikuwa inakuja kwa mara ya kwanza, kwa maana ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa, na kimsingi leo hakimu ambaye alitakiwa kusimamia kesi hiyo hakuwepo, alikuwa na majukumu mengine ya kikazi. Kwa hiyo tumeiahirisha mpaka tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2024 kwa ajili ya kutajwa. Kwenye kesi hii madai yangu ambayo ni ya mteja wangu mdai katika kesi hii anamtuhumu mdaiwa ambaye pia ni diwani wa kata ya Chanika hapa Handeni kwamba alimtolea maneno ambayo ni sio ya maneno ya kweli ya kumdhalilisha, akimtuhumu kwamba amechukua na kuiba eneo la shule ya msingi ambalo ni eneo la serikali. Na mteja wangu akaona kwamba madai hayo sio ya kweli kwa sababu aliyatoa mbele ya mkutano ambao ulikuwa na wanachama mbalimbali wa chama na viongozi wengine wa kisiasa. Mteja wangu akaona kwamba anamdhalilisha, basi akaweza kumfungulia shauri hili katika mahakama hii akiwa anamdai fidia kwa kumtolea maneno ambayo sio ya kweli. Muomba fidia ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 150 kwa sababu amemchafua, kwa kuzingatia kuwa mteja wangu mimi ni mfanyabiashara mkubwa katika hii wilaya yetu ya Handeni, lakini na nje ya wilaya ya Handeni na pamoja na mkoa wa Tanga.
Jina langu naitwa Abdalla Juma Chihumpu, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Chanika, halmashauri ya mji wa Handeni. Leo tumekutana hapa mahakamani katika wito wa shauri linalonikabili ambao leo ilikuwa kwa ajili ya kutajwa, na kesi hii imeahirishwa mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 4 ndio itaendelea. Na kesi hii tutambue kwamba ni kesi ya wananchi. Hili ni jambo la wananchi, kwa hiyo lipo mahakamani, na kama tunavyojua jambo likishakuwa mahakamani hatuwezi kulizungumzia sana, lakini itoshe tu kusema kwamba hili ni jambo la wananchi. Kwa hiyo taasisi pamoja na vyombo ambavyo vinalishughulikia swala hili vitambue kwamba swala ambalo liko mbele yetu ni swala ambalo linahusiana na wananchi. Sio swala langu mimi kama diwani wa kata ya Chanika. Mimi ni mwakilishi wa wananchi takriban 14,356. Kwa hiyo nimesimama hapa kuwawakilisha wao. Ndio maana narudia tena kusema kwamba hili ni swala la wananchi. Kwa hiyo tunapolifanyia kazi, tulifanyie kazi kwenye sura hiyo kwamba tunafanyia kazi swala la wananchi. Sababu za kushtakiwa kwangu ni uwakilishi wangu wa wananchi, kwamba katika mkutano wa hadhara wa Chama cha Mapinduzi ambao ulihudhuriwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, mkutano ambao ulifanyika tarehe 10 ya mwezi wa pili mwaka huu, katika kuwasilisha taarifa mbalimbali zikiwemo kero ambazo zinawasumbua wananchi wa kata ambao ninaiongoza, kata ya Chanika, kutokana na eneo linahusiana na mgogoro wa ardhi kati ya sisi wananchi pamoja na mfanyabiashara, eneo ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa alishalitolea maelekezo alipofanya ziara wilayani Handeni tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2020, lakini utekelezaji wa maelekezo yale haujafanyika mpaka leo mwaka 2024, jambo ambalo sisi wawakilishi wa wananchi kwa mamlaka tuliopewa na wananchi na mujibu wa sheria tuna ruksa ya kuyazungumza mambo haya, ya kuikumbusha serikali ili iweze kutekeleza maelekezo yote ambayo yanatolewa na viongozi wa juu. Sasa sababu kubwa ni mimi kumweleza mwenyekiti wa chama wa mkoa kwamba Handeni kuna maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yalitolewa 2020 kuhusu eneo la shule ambalo limevamiwa. Basi ndio jambo ambalo limeashiria mimi kushtakiwa na hawa ambao wamechukua eneo hili la shule.